Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.
Yeah, it's a throwback Thursday mazee, na kama kawaida ni Muzade Kadota pamoja na DJ Tari, DJ Flash on the ones and twos. Asante sana kwako msikilizaji ambaye umetegea sikio kwa ajili ya kuweza kupata burudani hili ambalo tumekuandalia, na pia ikiwa ni wakati ambapo pia tunakujenga na kupatia fursa ya kujifunza mengi. Nitakuwa natambulisha mgeni wetu muda sio mrefu, bali kwanza lazima tukumbushe kwamba tunapeana shilingi 5,000 kabla kipindi hakijaisha leo hii.
Mhm.
Anyway, namkaribisha mgeni wetu wa leo ambapo nakupa nafasi ya kuweza kujitambulisha kwanza kwa msikilizaji. Wanakuita nani?
Naitwa Alhaji Dr. Sulle.
Alhaji Dr. Sulle ni nani? Ametokea wapi?
Alhaji Dr. Sulle anatoka Tanzania.
Aha.
Ni mhadhiri wa dini ya Kiislamu, daktari wa tiba kwa maana ya tiba mbadala, lakini pia na tiba za kisasa.
Aha. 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 Aha.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni mtaalamu kwenye masuala na matibabu.
Ndio.
Leo hii katika mseto una vitu gani ambavyo ungependa kumwambia msikilizaji ambao vitakuwa vya manufaa kwa afya yake?
Kwa ufupi sana nilikuwa nataka nizungumzie maisha ya nyuki na maajabu ya asali katika matibabu.
Aha.
Ndio.
Maisha ya nyuki yana nini?
Maisha ya nyuki yana mazingatio, yana mafundisho kwa mwanadamu, hasa kwa mafundisho matakatifu ya kitabu cha Qur'ani ambayo mimi ni sehemu ya wasemaji wa kupitia kitabu cha Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, baada a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa auha rabbuka ila nahali anitakhidhi minal jibali buyuta wa minashajar wa mimma ya'rishun.
Kwa Kiswahili sasa yani anasemaje?
Na tafsiri, usiwe na haraka.
Aha.
Kwanza tunakwenda kwenye original, alafu tunakwenda kwenye tafsiri ili msikilizaji aendelee kufaidika kutoka pande zote mbili, kwa sababu ninaposoma hivi kuna watu wanajua kabla sijatafsiri nataka kuzungumzia nini.
Okay.
Sasa Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahali, Mwenyezi Mungu amepeleka ufunuo, anapeleka ufunuo, yani anapeleka ufunuo. Ufunuo ni ile hali ya kutoa taarifa au mafundisho. Mwenyezi Mungu anapeleka mafundisho ila nahali, kwa nyuki, anitakhidhi mina jibari buyuta, wajenge nyumba zao katika majabari, wa minashajar, na katika miti, wa mimma ya arishun, na sehemu zinazojengwa na wanadamu.
Okay. Ah. Okay. Okay.
Aya hizi kwanza, aya hii peke yake inataka kutuonesha kwamba Qur'ani katika karne ya 7 inafundisha nyuki anajenga maeneo matatu.
Okay.
Watafiti wa kisayansi karne ya 21 baada ya uchunguzi wa kina wa maisha ya wadudu wakagundua nyuki anajenga katika maeneo matatu.
Okay.
Wakasema makundi haya au maeneo haya ya ujenzi ni mina bees, carpenter bees and the leaf curtain bees. Kuna nyuki wanaitwa mina bees wa kwenye milima, kuna leaf curtain bees, hawa wanaishi sehemu zinazojengwa na wanadamu, and the carpenter bees, nyuki wanaojenga eneo la miti au wale wanaojenga kwenye misitu mikubwa.
Aha. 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 Tofauti zao ni gani?
Tofauti zao ni aina yao ya maisha, na ndio lengo la maudhui.
Aha.
Tofauti yao ni aina ya maisha yao. Nyuki katika hali ya kawaida wanaishi katika tabia mbili.
Aha. Aha.
Kuna nyuki wanaishi kisocial na kuna nyuki wanaishi kisolitary.
Aha.
Kwa hiyo kuna social bees and the solitary bees.
Aha.
Kuna nyuki wanaishi kijamaa na kuna nyuki wanaishi kibepari.
Aha.
Lakini haya yote kwa ujumla wake, aya ya mwisho ya 69 katika kitabu cha Qur'ani, Mungu anatoa indhar, anatoa onyo, maelekezo
Okay.
Sasa.
Anatualati wanadamu, anasema inna fi dhalika la ayatan liqaumi yatafakkarun.
Okay.
Haya maisha ya nyuki yana mazingatio kwenu nyinyi wanadamu na akili zenu zote za kujenga magorofa, kuna vitu mnatakiwa msome kwa nyuki
Aya, leo utatuambia baadhi ya vitu na faida. Umesema kwamba asali na maajabu yake kwa mwili wa binadamu katika tiba.
katika tiba, of course, kubwa kubwa,
Kwa hivyo asali ni kitu cha muhimu sana kuweza kuizingatia na
kwa sababu ya vitu viwili vinavyopatikana katika asali. Tutavieleza kwa kina.
kuna vitu ambavyo viko kwenye asali ambavyo utakuwa unatuelezea.
Ndio.
Asante sana. Anyway, tukiwa tunasonga mbele mtu wangu kwenye mambo mseto, tunakukumbusha tu kwamba jamani, hapa tunao mazuri ambayo tunataka kupatia, tunakujenga.
Mhm.
Najua kwamba uchumi ni mgumu, unahitaji kupigwa jeki, si ndio?
Yeah. Mhm.
Yaani unahitaji upigwe jeki ndio mambo mengine yaweze kwenda kwa urahisi zaidi.
Asante.
Dr. Sulle ndio mgeni wetu leo hii, na Dr. Sulle amesema kwamba kuna umuhimu wa watu kuweza kuzingatia asali kwa sababu asali ina maajabu na faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Na mafansi wengi sana wana kiu ya kutaka kujua hizo faida ambazo labda wanazipuuza ni vitu kama gani na gani. Tukiendelea.
Asante. Kwa ufupi, kwanza, kama ilivyo asali yenyewe, asali ni kimbatio kinachotengenezwa kutokana na vitu viwili. Asali inatengenezwa na kitu kinaitwa odochemical, ni aina fulani ya kemikali inayotoka katika wale female workers, majike katika nyuki ambao wanakwenda kuvuna baada ya kuvunwa unga, yani pollen pamoja na maji na nyuki wanaoitwa field workers bees, wanapoleta kwa pamoja kiwango hiki cha unga unaopatikana katika mimea pamoja na maji maji yanayovunwa katika maeneo mbalimbali, nyuki wa female workers wanatemea au wanaangushia maji yanayoitwa odochemical, ambayo ni aina ya kemikali inayokwenda kuibadilisha unga unga wa mimea na pamoja na maji yabadilike na kutengenezwa asali baada ya kupikwa kwa muda wa siku 21. Sasa kitu gani kinachofanya asali iwe bora?
Aha. Aha.
Ubora unakuja kutokana na ukweli kwamba asali inavunwa kwenye mimea mingi. Kwa maana hiyo, maua au vyanzo halisi vya mimea mbalimbali duniani ndio vyanzo vya upatikanaji wa asali. Sasa asali ni yenyewe peke yake ni dawa, yani yenyewe peke yake inaweza kutibu baadhi ya magonjwa, lakini inapoongezwa na baadhi ya mimea inafanya vizuri zaidi na inatoa faida kubwa zaidi katika matibabu.
Aha. Aha.
Mfano, asali inapotumika na mdalasini, inapotumika asali na mdalasini inatibu zaidi ya magonjwa 9, ikiwemo tatizo la upungufu wa nguvu za kiume.
Aha. Aha. Ala.
Kwisha.
Hapo wanaume ndio wanapapenda.
Bas, kwisha. Nimejua sasa watu wataondoka na mngoje. Wanaume msaidike jamani.
Kingine?
Asali inapotumika kwa mchanganyiko wake na unga wa mdalasini, kwa maana ya unga uliosagwa mdalasini, lakini pia ikachanganywa na alkasus, ni aina ya mmea ambao unapatikana pia Middle East. Ukichanganywa kwa pamoja na asali, mtumiaji akaukoroga vizuri na kuunywa kwenye maji ya vuguvugu mara mbili kwa siku, basi ana uwezo mkubwa wa kuongeza kiwango cha madini katika mwili, ambaye ana uwezo mkubwa wa kumwezesha kupata hamu na uwezo wa kuliendea tendo la ndoa usiku mmoja zaidi ya mara moja.
Ala.
Kwa hiyo asali ni tiba nzuri inayopatikana kwa ajili ya ugonjwa, kuongeza uwezo wa kuongeza nguvu za kiume, lakini pia uzalishaji wa mbegu za kiume ambazo zinaweza kumfanya mwanamume aweze kurudia tendo kwa wakati, kwa muda mfupi na kwa furaha na raha zaidi. Lakini pia asali ikichanganywa na mdalasini, ikitumika kwenye maji ya vuguvugu, ikachanganywa na labda maji ya ndimu ama limao, ina uwezo wa kutibu mfumo wa hewa, hasa kipindi hiki tuko katika tatizo la corona.
Corona. Sasa tutarudi hapo uendeleze kutupatia faida za asali. Maana kuna watu wengi sana ambao hawajui faida na pia kuweza kutofautisha asali ya ukweli na asali feki, kwa sababu kuna asali feki sana. Anyway, tuingie kwenye raundi ya tatu, usiende mbali, tuko na Dr. Sulle. Raundi ya tatu ya mambo mseto mazee na kwa moto sana. Hey, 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 DJ Flash, salute kwako mazee. Salute sana. Salute sana pia kwa Malkia Kadot kwa kuwa mmoja kati ya waongoza kipindi ambao wanafanikisha yale ambayo yanafanyika na pia na kufanikisha kwa kupatia mazuri ambayo tutakuwa tunakupa kabla show haijaisha. Asante sana pia Dr. Sulle, manake da watu wanatuma maujumbe hapa kuuliza hiyo darasini umeitaja hiyo, tunataka kujua kwa Kiswahili, kwa Kiingereza na ni gani ya sasa, manake tumeona ina mafaida yake. Tunakuja kuweza kuendelea kufahamu na kuchambua mambo ambayo unafaa kuyazingatia ambayo ni muhimu kwa afya yako na ni mambo ambayo yanatokana na asali. Asali ni kitu cha faida sana, ni chakula cha faida sana. Unajua eh?
Kwa hivyo jitayarishe kuweza kuyafahamu zaidi faida yake, unaweza kuitumia vipi ili kusaidia wapi, kutibu nini. Yote haya atakuwa nakufahamisha Dr. Sulle ambaye ndio mgeni wetu siku hii ya leo, tukiwa tunaendelea kwenye raundi ya tatu. Kadoto, tunasemaje raundi hii? Kwa hivyo jamaa ameuliza hapa kama kuna dawa ya kufanya mtu akimpenda huyu basi asitoke. Na sio ile ya ushirikina.
Hiyo tu.
Isiwe ai ndugu yangu, mimi naamini kwamba hakuna dawa kama hiyo, cha msingi ni mtu mwenyewe. Dawa ni moyo wako, mimi kwa mtazamo wangu.
Okay, mwingine anasema kuwa yani yeye anahisi yani ile mioto ni yani ipo nyingi sana.
Joto.
Kuna ile ya kupunguza makali.
Jamaa anajiona kwamba yeye ana gea zote ziko tayari, yani moto umewaka, anataka kupunguza ashk.
Basi.
Anyway, tuendelee kwanza na faida. Kwa umesema kwamba asali katika hii kipindi cha corona, asali umesema kwamba inaweza saidia kwa kitu fulani.
Sana, inatibia sana, ina uwezo mkubwa wa kutibu mfumo wa hewa, na asali inapotumika na mdalasini ikichanganywa na ndimu ama limao, ina uwezo mkubwa wa kutibu vidonda vya mfumo wa koo, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kutibu vidonda vya mfumo wa hewa, lakini pia ina uwezo mkubwa wa kusaidia respiration system, lakini pia inasaidia sana kuongeza kiasi kikubwa cha vitamin C ambayo ndiyo immune booster, ambayo ina uwezo mkubwa wa kuboost white blood cells na hivyo kumfanya mwanadamu kuwa strong na kuweza kujizuia au kujikinga na maradhi yanayotokana na magonjwa ya mfumo wa hewa. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya hii asali katika mdalasini ni moja kati ya tiba nzuri sana katika maisha ya mwanadamu katika magonjwa hayo.
Aha. Aha.
Lakini
Mdalasini kabla hujaendelea, lakini utaendelea. Mdalasini, kuna watu wameuliza hii nini kwa Kiingereza, wamefahamisha tu kwamba ni cinnamon, right? Cinnamon.
naam,
Ndio mdalasini.
Ile inapikiwa nao pilau, sometimes inakuwa
inayopikiwa pilau,
Hata kwa mandazi wakati mwingine.
kama ni kama magamba ya miti, ile maganda ya miti.
naam.
Inakaa kama mboni ganda la miti hivi, si ndio?
Yes, sasa ile inasagwa alafu inapata unga ambao unakwenda kutengeneza hiyo product nzuri kabisa katika matibabu mbalimbali.
Huwa inasagwa ile. Tunaendelea.
Lakini pia tafiti za hivi karibuni za kisayansi zinaonyesha kwamba mdalasini, asali inapochanganywa na unga wa star anise, uko mmea unaitwa star anise. Unapoingia Google ukiandika star anise itakuja. Ni mmea ambao unatoa mbegu yenye, unatoa tunda yenye mbegu ambayo ikikauka inakuwa na nyota 8, inakuwa na mishale 8. Ni moja ya mti una maajabu mengi sana katika matibabu. Sasa unapoutumia kwenye asali unafanya makubwa zaidi. Kwanza una uwezo mkubwa wa kutibu mfumo wa uzazi. Yaani kwa watu ambao wana shida ya kizazi, hawapati uzazi, hawaconceive, au wamekuwa na tatizo la mishipa, amini misuli ya mfuko wa uzazi kuathirika, ambao wamekuwa wakipata tatizo la baby feto mara kwa mara, wanaweza kutumia vizuri kabisa unga huu na asali.
Unasema ngo unaitwaje?
Unaitwa star anise.
Star?
Mmea bwana, sio unga, ni mmea.
Star anise. Ah, tumeona.
Unaitwa star anise.
Ah, ndio wewe nimeona.
Huu hapo, unaitwa star anise, unaandika anise, ANESE.
Star nyota alafu anise. Una kama shape ya kama nyota hivi.
Kama nyota unaonekana, unakuwa na ncha 8.
Huu unapatikana wapi?
Nchi nyingi duniani ikiwemo India wanaulima sana, Middle East, Asia unalimwa.
Lakini hapa kwetu hatuna.
Inawezekana hapa Kenya sina majibu mazuri kwa sababu mi sio Mkenya na sina uzoefu sana wa kutembea katika baadhi ya maeneo, lakini kwetu Tanzania tunaagiza sana mimea tiba kutoka nje ya nchi.
Kwa hiyo star anise labda iko
Ipo. Sisi mimi pia ninayo na inafanya vitu vingi sana.
kwenye maduka.
Kwa sababu moja ya maajabu ya star anise pia inatengeneza mafuta. Ukiachilia mbali ukisagwa unga, kwa sababu kuna type tatu za matumizi ya star anise. Kuna kukamua mafuta kutoka kwenye mbegu, hiyo ina tiba yake. Na kuna kusaga mbegu zenyewe ukapata powder ya mbegu peke yake, hiyo ina tiba yake. Alafu kuna ile ya kusaga mbegu na ganda lake kwa pamoja, hiyo ina tiba yake. Lakini tafiti za kitaalamu zinaonyesha kwamba mafuta yako bora zaidi katika matibabu. Kwa mfano, ukipata mafuta star anise ukachanganya kwenye asali, yana uwezo mkubwa wa kuondoa cholesterol katika mwili.
Ah.
Yanasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza magonjwa ya heart attack, mashambulizi ya moyo. Lakini pia inasaidia kwa kiasi kikubwa kutengeneza tatizo la kuondoa angina pain, maumivu ya kifua katika moyo.
Ah.
Inasaidia sana circulation ya damu, yani blood circulation.
Mm.
Yanaondoa cholesterol, yanaondoa blood fats na yanasaidia hivyo.
Ah.
Lakini watu wa tiba walio wa Asia wanakwenda mbali zaidi, wanasema mafuta haya ya star anise yanapotumika yanaongeza mvuto katika maisha ya mapenzi na mahusiano.
Eh. We.
Kwa hiyo ikitokea una tatizo la kupungukiwa na mapenzi, yani watu wanafika mahala hawakuheshimu, hawakupendi, yanaongeza uwezo mkubwa. Sisi mwaka jana tuliyatumia sana, miaka miwili mitatu iliyopita tuliyatumia sana kule Tanzania kwa matumizi hasa ya haya ya mambo ya kimvuto. Yani yanaongeza kupandisha hadhi na nyota. Yani ukiyatumia yanaweza kukufanya upande hadhi, uheshimike, uwe na mvuto, ukubalike, usikilizwe, na hata kwa mke na mume ni majaribio.
We. We. We.
Mimi nitakupa zawadi, ukipenda nitakupa zawadi, umpe unayemtaka wewe ambaye anasikiliza kipindi hiki hivi sasa. Nitakupa zawadi alafu akayatumia siku 7, akupe mrejesho na nimruhusu apige simu hapa, nilichosema kimefanyika au hakijafanyika.
Tukiendelea na faida za asali
Asali kwa ufupi ina vitu vingi.
kwenye respiratory, kwa hivyo kwenye COVID, hii kipindi cha COVID corona ina ukitumia asali umesema unachanganya na ndimu ama umesema mm.
Asali unapotaka kuitumia kwenye sala la mfumo wa hewa na upandishaji wa kinga, unaongeza mdalasini kidogo, lakini pia unatumia na maji ya limao ama ndimu.
Mm. Mm. Okay.
Lakini pia asali ikitumika na maziwa ina uwezo wa kuongeza kiwango cha damu mwilini.
Aha.
Yaani asali inaponywewa na maziwa fresh ina uwezo mkubwa wa kuongeza kiwango cha damu mwilini.
Kwenye mwili wako.
Lakini asali inapotumika ikichanganywa na mafuta ya zaituni, ina uwezo wa kutengeneza chakula cha nywele, kuzikuza nywele, kuzipa rutuba nywele na kuondoa maradhi ya ngozi katika nywele.
Eh.
Asali inapotumika na mdalasini na ikachanganywa na hiyo mafuta ya zaituni ina uwezo wa kutengeneza lotion ambayo ina uwezo mkubwa wa kuwazalisha vitamin C nyingi katika ngozi ya mwanadamu, na ikitumika kunywa na ikatumika kupaka, watu wenye mbaranga, watu wenye madoa, mwenye machunusi, hiyo inaenda kuondoa kabisa na kurudisha hali ya isiyokuwa hali ya kawaida au hali nzuri katika ngozi pamoja na nywele.
We. Inawatoka. Okay. Haya, tutarudi Kadot. I hope asali wako wa moyo anasikiza.
Mi naona tu jumbe nyingi zaja hapa kutoka kwa wanaume haswa wakiongozwa na Base Commander Tito Isie pale Emali Police Station. Commander Tito Isie wapo ndani na boys, hata wale wafungwa wote wapo ndani.
Ehe. Wametega sikio. Wametega sikio.
Wamesema hii habari haiwezi tupita.
Hazipiti kabisa.
No way, no way.
Dr. Sule anaongea nini? Faida za asali katika mwili wako. Kabla ya kwenda kupata jukwaa la michezo, ningependa kuongeza kama faida zingine mbili hivi za asali.
Asali ina faida nyingi, lakini katika asali kuna kitu kinaitwa, ni chakula cha nyuki kinaitwa royal gel, ambayo pia inapatikana ndani ya asali.
Mm. Mm. Mm.
Na royal gel ni kimbatio ambacho kinatumika kwa matumizi ya nyuki dume, madume ya nyuki, yani drones, pamoja na malikia mwenyewe ambaye ndio anasimamia nyuki kwa ujumla.
Mm. Eh.
Chakula hiki kinapochanganywa na maziwa pia chenyewe tu bila ya kutumia asali, hiyo tu yenyewe ikichanganywa na maziwa inafanya kazi mara 10 zaidi ya asali inapochanganywa na alkasusi na mdalasini.
Eh, eh. Eh. Mambo
Yani hiyo inafanya vizuri zaidi kwa kina baba, na inapatikana.
inapatikanaje?
Wewe uliza tu Royal Gel, inapatikana, zinauzwa katika supermarket mbalimbali. Royal Gel inakuwepo. Ni chakula ambacho kimetengenezwa kutokana na asali ya nyuki, unainywa kwenye maziwa, inafanya mara 10 zaidi ya alkasusi ikichanganywa na mdalasini. Hii ni kwa ajili ya kutreat.
Jamani, si utavuruga nchi eh.
Kwa nini inapendwa hii? Hii inatumika. Unajua kuna watu wako affected na masturbation, wamepata shida sana ya kujichua, wameathirika kiasi ambacho muscles zao, misuli yao inashindwa kufanya vizuri.
Kweli haifanyi kazi eh.
Kwa unapokunywa hii na ukatumia mafuta ya star anise kujichua, basi hilo jambo linakwisha na unapona kabisa.
Ah.
Hiyo moja ya faida ambayo inapatikana katika matumizi. Lakini pia asali ikitumika na mdalasini inasaidia digestion system.
Aha.
Asali ikitumika na mdalasini kwenye maji ya vuguvugu asubuhi kabla ya chakula inasaidia digestion system.
Eh.
Kwa wale watu wenye shida ya constipation, watu wenye shida ya kupata choo ambao mwisho wa siku wanaweza wakapata maradhi ya vidonda vya tumbo, yani peptic ulcers ama duodenum ulcers, au anaweza kupata tatizo la hemorrhoid, Mgolo, ile hali ya kutoka kinyama katika tundu ya haja kubwa anapotaka kujisaidia, ambayo inakuwa ni internal hemorrhoid, hemorrhoid ya ndani.
Eh. Ah.
Kwa hiyo unapotumika hii inasaidia, lakini pia kwa wagonjwa ambao wana shida hiyo hemorrhoid yenyewe, ishapata tatizo la hemorrhoid, anapokunywa asali na mdalasini na akachanganya na unga wa parachichi, anatibu kabisa hilo tatizo. Na ikichukuliwa kama ile hemorrhoid, kwa sababu iko kwenye stage 4, kuna hemorrhoid ya inatoka alafu inarudi, kuna hemorrhoid inatoka lakini haiwezi kurudi mpaka urudishe kwa kidole, na kuna hemorrhoid ambayo ikitoka hata kwa kidole hairudi. Kwa hiyo unapotumia maasali, unga wa mdalasini pamoja na mafuta ya star anise, ukiipaka ile hemorrhoid kwa muda wa siku 21 huku unakunywa, hiyo hemorrhoid inaondoka kabisa, inamaliza, inaisha kabisa, inaisha tatizo bila operation na mtu anapona kabisa.
Yenyewe.
Na hata ikiwa external hemorrhoid ambayo ile inaota katika tundu inayozunguka katika tundu ya haja, hiyo pia inakwenda kumaliza. Kwa hiyo asali ni kitu kikubwa na ni kimbatio kikubwa katika matibabu ya maradhi mbalimbali.
Okay. Tunarudi baadaye, utakuwa tunapokea simu, utapiga simu uulize swali, lakini sasa hivi tunachukua break ya kwenda kujua ambayo yamejiri kwenye jukwaa la michezo. Watu wamegusa watu wengi sana ambao wanazidi kutuma maujumbe hapo wakisema bwana, mbona kama hajamaliza na mengi ya kusema huyo, usimkate. Lakini unajua pia muda unasonga, lakini pia unaweza ukampata sasa hivi kama una swali, labda kuna issue ambayo ungependa kumuuliza. This is the time you can use SMS pia 221.
06.
Yes, 22106 pia unaweza kuitumia hashtag mseto TBT, muulize.
Yes.
Uncle Suze.
Anyway.
Bana kubwa zaidi duniani.
Ni Mutima 22 9 9. Subiri, subiri tu.
Dr. Sule umenivuruga.
Dakika 10 hivi mtakuwa sawa.
Mimi najua umevurugika kwa sababu ya mdalasini na
Umenivuruga.
Dakika 10.
alkasusi.
Wewe umenivuruga.
Dakika 10 tu utakuwa sawa. Relax.
Ah.
Relax.
Ngoja tumalize kipindi nikupe kitu roho inataka.
Bas, maana akili zishakwenda huyu. Zishakwenda kabisa.
Anyway, tupokee simu eh. Nambari umesema ni gani?
0722 200730, ukipenda pia 0733 30015.
Halo, mambo vipi? Mambo vipi ndugu yangu?
Mzuri sana mzazi Kadoti.
Mambo vipi?
Mzuri sana.
Tunasema na nani kutoka wapi?
Unaongea na Oti Senator kutoka Nambale.
Otisa nitasema tusikie swali ni gani?
Swali lako.
Nataka kuuliza Dr. Sule, ametufunza mambo mengi kuhusu umuhimu wa asali, lakini swali ni je, tutajuaje hii asali original ni gani?
Yes.
Kwa sababu kuna asali ingine wanatuletea molasses, wanatudanganya ni asali, alafu wanatumbukiza ndani nyuki ati this is asali original. Sasa tuelezee kutu original yenyewe tutaijua namna gani?
Haya.
Pamoja na Oti Senator.
Haya, tunarudi uweze kujibu hilo swali la kwanza ama tuanze na kumjibu hilo?
Ndio, na tuanze kwanza kumjibu ili apate majibu mazuri.
Haya, mjibu. Haya.
Ziko kama njia mbili tatu hivi za kuigundua kwamba hiyo asali ni original na haijachanganywa na chochote.
Fake.
Njia ya kwanza ni kuimimina matone madogo, yani kumimina taratibu sana asali kwenye glasi ya maji. Yani unachukua maji unaweka kwenye glass robo tatu ya maji, maji masafi meupe, alafu unanyunyiza matone machache ya asali. Ikitokea matone yataelea au yatakaa katikati ya glasi hiyo, maana yake asali hiyo imechanganywa na maji na imepikwa. Lakini ikiwa original itakwenda chini na maji yatakuwa juu, itajitenga chini kabisa.
Ah.
Naam,
Sasa
Kwa hivyo ngoja, ukitumbukiza matone matatu yanafaa ende
hiyo njia ya kwanza. Yani unachukua kikombe cha maji safi ya glasi ya maji ambayo inaonesha ndani,
maji ya glasi. Unaweza ona ndani.
yes.
alafu unaweka maji robo tatu kwenye ile glasi, yes.
3/4.
Alafu unachukua unamimina matone, sio nyingi, mimina matone hata yawe matatu mawili ya asali katika ile maji, wakati ile glasi umeiweka pale imekaa kama ni kwenye meza, kama ni umeishika mkononi. Yani kitakachofanyika, asali itakwenda chini moja kwa moja, itajitenga na maji yatakuja juu.
Chu.
Na kadiri utakavyokuwa unamimina maji yatakuwa, kadiri asali inavyojaa kwenye kikombe, maji yatapanda juu mpaka yataondoka yote kwenye kikombe, kutabaki asali tupu.
Ah, hiyo inamaanisha haijachanganywa.
Maana hiyo asali nzima haijachanganywa. Lakini ikiwa imechanganywa itakaa nusu au itachanganyika na maji. Hiyo njia ya kwanza. Njia ya pili ni kuchukua kiberiti cha baruti cha kuwasha cha njiti. Utaichukua asali utaitumbukiza kwenye njiti ya kiberiti, utatumbukiza kwenye asali, utaiacha kwa dakika 5 ikiwa imelowana ndani ya asali, alafu utawasha kiberiti chako.
Uitumbukize.
Ukiona baruti inaharibika, maana yake hiyo asali ina maji. Lakini ikiwa asali original, Utawasha na haitabanduka hiyo baruti kwenye njiti ya kiberiti, itakuwa safi.
Aha. Swali lingine hapa. Halo, mambo vipi?
Hello, Radio Citizen.
Ujambo?
Si jambo, unaongea na Darius kutoka Kapsabet.
Mhm.
Sasa mimi swali langu nauliza, kuna amount fulani ya asali ambayo mtu anafaa kukula kwa siku?
Oh, kiwango kwa siku.
Kiwango, yeah.
Ya kiwango cha asali ambayo mtu anafaa kukula kwa siku.
Okay, wacha kujibu.
Ndiyo kipo, lakini kuna vitu vinazingatiwa.
Aha.
Yako magonjwa pia yanaweza kuchangia ongezeko la tatizo la sukari kwenye mwili, kwa sababu asali ndiyo kimbatio pekee kina aina zote za sukari, kwa maana katika asali kuna fructose, kuna glucose na kuna sucrose.
Aha. Mhm. Mm. Mm.
Kutokana na sababu hizi, maana yake pia mgonjwa wa sukari, ulaji wa asali unahitaji pia maelekezo ya daktari, kwa sababu akitumia pia vibaya inaweza kupandisha kiwango cha sukari.
Mm. Mm. Ya daktari. Kweli.
Lakini kwa mtu ambaye yuko nomo, matumizi ya asali kwa siku ni vijiko 4 vya asali kwa siku, vijiko 4 vya chakula, yani tablespoon katika chochote, ima juisi au maji ya vuguvugu ama asali, amini sukari, vijiko 4 kwa siku.
Mm. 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 Lakini vijiko ngapi? Kwa siku nzima. Kwa hivyo asubuhi naweza piga kijiko kimoja.
Inatosha, viwili asubuhi na jioni viwili.
Na kama je, kama unataka kufanya hizo mambo za alkasus.
Viwili asubuhi. Sasa hii alkasusi, maelekezo yake inategemea na ukubwa wa tatizo la mgonjwa.
Kwa hivyo hapo unaweza wa ugonjwa.
Unajua pia dozi inategemea na ukubwa wa tatizo la mgonjwa, kwa sababu swala la wanamume kuwa chini liko katika hatua tatu.
Eh. Eh.
Kuna mild, moderate na severe. Yani kuna primary stage na secondary stage.
Eh. Eh.
Kwa hiyo inategemea mgonjwa pia yuko kwenye hatua gani, atahitaji taratibu za maelekezo ya daktari.
Aha. Wacha tusikie mwingine. Halo? Halo?
Hello, Citizen.
Habari yako?
Mzuri sana.
Tunaongea na nani?
Naongea na Kisiwa Kasimuti Masikani Kitui.
Haya, kama maeneo ya Kitui pale, tuambie swali lako.
Hapo Kasimuti. Sasa sijui naonanga hawa wakitengeneza asali wanaweka kanyuki hapo na watoto wa nyuki.
Eh.
Sijui kama hiyo mtu inasaidia chochote.
Hmm?
Hiyo nyuki inakuanga kwa asali
Mhm.
na watoto kama inasaidia chochote.
Kama inasaidia nyuki akiwa kwa asali. Okay, kwa ufupi nafikiri kama unataka kujua kama asali feki na original, sio ile asali ambayo imeuliwa nyuki ndani, hizo zingine zitakuwa feki. Amekwambia njia ya kutofautisha original na fake. Halo? Halo? Yes.
Halo.
Habari yako?
Nzuri sana. Ni mwanangu Abubakar kutoka Likoni.
Naam.
Nilikuwa nasema hivi kuhusu asali, sisi huku kwetu Giriama tunajua kwamba asali, ukilamba asali alafu ukila ndimu ni sumu.
Eh.
Sasa nikashangaa venye amesema huyo daktari.
Eh. Haya, wacha kufafanulie. Asali na ndimu. Hata mimi nakumbuka nikiwa mdogo, kuna ambao usile asali na ndimu ni sumu.
Hayo ni maneno yaliyopandikizwa na wazee wa zamani ambayo hayana tafiti yoyote ya kisayansi. Tafiti za kisayansi zinaonesha asali na ndimu au asali na limao ni tiba kubwa katika mwili wa mwanadamu, na nimetaja baadhi ya faida zake ni kuondoa cholesterol, kusaidia blood circulation, lakini pia kuondoa, kutibu mfumo wa hewa na kutibu vidonda na maumivu katika mfumo wa hewa.
Mm. Mm. Okay. Okay. Naona muda unaenda sana na labda huenda ukatukataa, lakini kama tulivyokuwa tumesema kwamba utahitajika tena labda kwenye Mseto Extra ili uweze kuja kuzungumza zaidi, but kuna yule ambaye angependa kujua bwana, nahisi kama kuna maswali ambayo ningependa kuuliza ziada, labda una anwani ambayo anaweza kufikia.
Na namba ya simu ya Kenya na ya Tanzania. Kwa hiyo nitatoa namba zangu zote mbili, ya Kenya na ya Tanzania.
Peana ya Kenya nahisi.
Na msikilizaji anaweza kuzisikiliza hizi namba.
Na eh.
Namba yangu ya Kenya ambayo naweza kuwasiliana nami ni 0775
Aha. Aha. 0 077.
69 0775
Tano.
Mhm.
69 47 86.
Mhm. Mhm. Ngoja niseme kwa Kiingereza. 0775694786.
Yeah.
Nirudie 0775 694786.
Yes. Yeah. Yeah.
Nafikiri watakupata kwa hiyo namba.
Yeah.
Mhm.
Neno la mwisho ambalo ungependa kumwambia msikilizaji ambaye amekusikia kwa leo?
Tumeanza na Citizen, watapata makubwa zaidi kila nitakapopata fursa ya kuwepo hapa.
Aha.
Karibu tena.
Asante.
Asante sana. Mambo ni mengi kiukweli.
Lakini pia hapa sisi tunakujenga na mengi. Tumesema tuko na 5000 tunakuja kupeana sasa hivi.
Of course.
Viwanja, viwanja, viwanja vinauzwa. Bei ni kuanzia 1,500,000. Pia vipo vya 1,700,000 na vya 2,000,000.
Viwanja vipo kilomita chache kutoka barabara kuu na eneo liko mbele ya barabara kuu ya Vianzi.
Umeme, maji na huduma zote muhimu zipo. Unaweza kulipia kwa awamu. Pia tunatoa usafiri bure kwenda na kurudi eneo la mradi kutokea Temeke. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0673035288 au 0774635762 au 0652063171. Wakati wa kujenga ndio huu. Barabara inapitika kwa misimu yote, msimu wa jua na msimu wa mvua. Wote mnakaribishwa.
Hii ni Mtoro TV.